Na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na hapendi unavyoteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye saa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince. Na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa. Na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe amekulipia tofali, tayari tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili. Bana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii. Mtoto wako amekulipia. Ingiza namba ya kampuni namba 3. Ingiza namba sasa si mwanae. Mimi sipendi baba yangu ateseke ndugu yangu. 888 844. Au nimpigie simu baada ya kulipa eh? Wewe kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba sana weka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06. Nitampigia hapa. 24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Umeona andika message umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani. Sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli. Sio kama nafurahia pale na mpost lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita hapa. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mbona unafurahi?
Ah, ah.
Bana mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
Ndio,
Niko na kwenye press hapa na waandishi. Nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
ndio,
Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
ni kweli.
Ni kweli pole sana bwana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
Ndio. Eh,
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa.
eh,
Sasa kama mtoto nimejiongeza,
eh,
nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo.
eh.
Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana, mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu,
Niambie mzee.
niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Kufa nikavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, basi mzee wangu kama ni hivyo, ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue anapata chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka kuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo, ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa.
Uongozi uliokuwepo eh, eh,
Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje ili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi nikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya wana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Amesema yeye bora afe. Na anateseka. Mimi nimwambia mzee wangu tunapoelekea sasa hivi Hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tu na viongozi, oh, sijui Simba, kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zanguni, tofali la ubingwa limeanza kufanya kazi na limeanza kuchachamaa. Wana Yanga tushirikiane. Maswali yameisha eh? Wewe una swali bado? Yanga kwenda Rwanda, na hilo naweza kulithibitisha. Kuhusu Yanga kwenda Rwanda kwenye kilele cha sherehe cha klabu ya Rayon Sport, naweza kulithibitisha. Ni kweli walituattempt wenzetu muda mrefu kwamba kwenye sherehe zao za Rayon Sport Day mwaka huu basi klabu ya Yanga iweze kufika pale. Nafikiri wamefanya tathmini zao, wameona namna gani Yanga ina mvuto pale Rwanda na inaweza ku add value kwenye sherehe zao. Kwa hiyo ni kweli tumealikwa na tumekutana nao, wameshakuja hapa Dar es Salaam, tumezungumza nao na taratibu zimeshafika pazuri. Kinachobakia sasa hivi ni club tuje tuwatangazie sasa lini tutasafiri kwenda Rwanda kushiriki Rayon Day. Lakini hatuwezi kutangaza leo hii kwamba tunasafiri na timu hata hamjui iko wapi. Hata hamjui nani kaongezwa kwenye timu. Hata kocha hamumjui. Tutakuwa watu wa ajabu tuwatangazie kwamba tarehe fulani tupo Rwanda, nitacheza mimi Ali Kamwe. Hapana, lazima kwanza muione timu, muone kocha, timu ianze kujiandaa, alafu tuwaambie sasa bwana wana Yanga tarehe fulani tunakwenda Rwanda. Hilo naweza kuthibitisha. Na hili wana Yanga, sababu Rwanda ni safari ya karibu hapo na ni sehemu yenye mvuto. Nitawatangazia mapema tujiandae. Twende kwenye sherehe za Rayon Day tukaenjoy kule. Na kwa sababu ni sherehe zao, manake nao watakuja wengi. Kwa hiyo tutapata shida kwenye kutafuta washabiki wenzetu. Tutakutana nao uwanjani. Watakuja kwenye Rayon Day. Kwa hiyo nalithibitisha. Lakini hayo mengine hayo yako mengi. Hayo wanasema sijui wapi Botswana, wengine wapi sijui nimesikia. Iko sehemu nyingi. Zingine ziko ndani ya nchi, zingine ziko nje ya nchi. Yaani ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Ziko nyingi. Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Maana unajua pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini. Maana mwalimu saizi yuko busy, unajua kwenye evaluation ya timu. Kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anataka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia sasa, bwana mwalimu, tumepata mialiko hii na hii na hii. Kwa hiyo anatuambia kwenye hii mialiko hii chukueni hii miwili au chukueni huu mmoja. Na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwepo kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu. Kwa hizo bado hatuwezi kuthibitisha, lakini ni kweli mialiko iko mingi kwa ajili ya pre-season. Jambo lilothibitisha hapa ni Yanga kweli itashiriki kwenye kilele cha Rayon Day. Karibu ndugu yangu.